Nikikuangalia unajishughulisha na nini? Biashara gani?
Juisi makopo yanaokota mimi naosha na sabuni. Ndio haya nauza.
Unatoa wapi haya makopo?
Sasa hela
Haya makopo unatoa wapi? Juisi hiyo. Haya makopo unatoa wapi?
naokota.
Unaokota wapi mama?
Naenda sehemu zile ambazo wanakunywa, wana maduka. Nikikuta wamekunywa nachukua, hivyo natembea kama wanavyotembea wengine. Mwanangu sijawahi kumfundisha ushirikina, inakuwaje mwanangu?
Mama, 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 hebu subiri kwanza.
Mimi nime
Mama, leo nimeomba sio siku ya kulia mama. Hebu subiri kwanza. Haya makopo unayaokota, unayaosha. Mama, subiri mama. Hebu umelia sana. Nimekwambia leo tunataka tukufute machozi.
Aya,
Si uko tayari jamani?
niko tayari.
Jamani. Mama,
Nimenyamaza.
juisi unauza shilingi ngapi kwa kichupa, na kwa siku unaweza ukauza juisi ngapi ukapata shilingi ngapi?
Chupa kama hii nauza shilingi 400, ile kubwa kidogo yenye lita, yenye milimita 400 nauza 500.
500. Na kwa siku unaweza ukauza ngapi? Unatembeza mwenyewe.
Kutembeza sitembezi, isipokuwa wanakuja hapa hapa. Lengo langu ilikuwa hicho kibanda hicho kiko hapo, ningepata mtaji niweke hapo.
Mtazamaji wa MAI TV, Nipe Code. Siku kadhaa zilizopita, kwa dhahiri shahiri tumeshuhudia mwanamama akilia, akililia mengi. Kwanza madhila anayopata kutoka kwa mtoto wake ambaye ni mwanamuziki mahiri kabisa Bi Martha Mwaipaja, na hiyo imekuja baada ya mtoto wake aitwaye Beatrice Mwaipaja naye pia kusimama madhabahuni na kuzungumza jambo ambalo wanahisi ama niseme anahisi ambalo kama familia wangetakiwa kufanyiwa na mwanamuziki mahiri Martha Mwaipaja. By the way, Martha ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Najua wengi mmekutana na hii habari, lakini leo tumeileta kwa utofauti kidogo, tukiwa na majonzi, kwa sababu sisi kama kina mama kumuona mwanamke mwenzetu analia, anahuzunika mbele za macho yetu, kiukweli inatuia vigumu sana. Na Nipe Code kupitia MAI TV tumekuja kuangalia jinsi gani tunaweza tukamfuta huyu mama machozi. Nipo naye hapa na tunamshukuru Mungu. Tunaambiwa kwamba mama anapohuzunika ili kuonyesha mapenzi ya dhati, baba pia anakuwa hayuko mbali. Karibu sana Mama Martha.
Asante mwanangu, asante mtangazaji.
Jamani, shikamoo.
Marahaba mwanangu, nashukuru.
Asante jamani mama, pole kwa safari ya malezi na hongera.
Asante sana, asante.
We, na pembeni yako ni baba. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama.
Ndio,
Hongera sana baba.
asante.
Naona mna match, mnataka kufanana sasa.
Ni Mungu huyo, ni Mungu. Yaani tupo hapa ni naye huyu mama kwa muda wa miaka kadhaa tangia mwaka 2008 tumeanza maisha naye, lakini tulikuwa na mabinti zetu Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, lakini kirefu anaweza kaelezea historia nzuri yeye mama, lakini mimi nimeanza nao kuishi na tangia 2008.
Ndio. Ndio.
2008 ndio amekuja pale nyumbani kwangu nikawa nao. Walikuwa ni watoto ambao wana maadili mazuri. Lakini mama ndio, kwa sababu ndio mlezi, anaweza kaeleza vizuri zaidi.
Okay. Jamani, niko na baba mlezi wa Bi Martha na Beatrice mama, tangu 2008 mpaka leo 2024 baba ameishi na wewe kwa miaka mingapi?
Ameishi na mimi kama miaka 16.
6. Ukiwa na watoto wako.
Nilikuwa na watoto wangu.
Alikubali kabisa akakupokea.
Alinipokea nikiwa wakati huo nina watoto watatu. Yaani Beatrice, nani, yani Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja. Alafu nina mjukuu ambaye alimwacha mama yake aliyefariki mwaka 2005.
Oh, jamani.
Wakati huo alimwacha akiwa na miezi 9 huyo mtoto.
Kwa hiyo
Lakini sasa hivi yuko form 6 hapo, Pius hapo.
Form 6 Pius High School. Hapo Kongo, Pius High School.
Pius High School hapo.
Ya kuna Kigamboni.
Wakati mwingine wanasema ni vigumu sana mwanaume kumpokea mwanamke akiwa na watoto. Wewe hali hii kwako ilikuwa?
Mimi wa kwangu mimi wala hakuwa na nani, hakuwa na, kwa sababu anaamini ukipokea watoto ambao hawana baba kuna vitu Mungu, kuna baraka fulani
Mungu anakupa.
anakupa. Kwa hiyo aliamini hivyo, na kwa vile ni mcha Mungu ilimfanya ajipe moyo. Kweli nilikuja nikiwa na familia kubwa, watoto watatu sio mchezo.
Na kipindi kiko.
Wawili Martha na Beatrice, alafu na huyo mjukuu ambaye mama yake alikuwa amefariki kwa wakati ule.
Na kipindi hiko ulikuwa ukijihusisha na nini?
Wakati huo nilikuwa ninauza mikate pale Tazara. Wakati huo
Ulikuwa unaiuza kwa staili gani?
nilikuwa nakaa tu pale nauza mkate mkubwa, tulikuwa tunapata wakati huo faida shilingi 100, ikapanda ikawa shilingi 200. Kwa hiyo hiyo 200 unaipambania. Halafu wakati huo una familia watoto watatu. Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu, lakini Mr. kipindi hicho alikuwa anafanya kazi.
Wakati huo nilikuwa sina, kwa sababu
Yeye baba.
nilishapitia ujane. Wakati huo niko mjane.
Lakini baba alikuwa akifanya kazi.
Baba alikuwa anafanya kazi. Wakati huo hatujuani. Wakati huo ina maana hajanioa bado.
Hapo kipindi kabla
Kabla nilipokuwa nimetoka kule nyumbani, kwa sababu nilipofiwa tu ilibidi niondoke kule nije wapi? Nije kwetu Njombe, Iringa. Sasa nikafika kule, baadaye kule maisha hivyo na familia tena vurugu vurugu, basi ikabidi nihamie huku Dar es Salaam na watoto wangu. Nilipofika hapa tena maisha ndio hivyo, napambana kama mwanamke. Na wakati ule mwanamke mjane kupata nyumba yenye heshima ni kazi, wakiamini huwezi kulipa. Labda pengine yani uende kupanga, labda una yani wanasema washikaji, lakini sasa mimi kwa sababu tayari nilikuwa na hofu ya Mungu, hilo halikuwepo kwenye kichwa changu. Sasa unaenda una mume? Sina. Inakuwa ngumu. Kwa hiyo nilihangaika kidogo.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kipindi hicho kupangishwa nyumba.
Ilikuwa ngumu. Baadaye nikapata mawazo sasa, basi nikaolewa. Nilipoolewa nikaona kidogo maisha mazuri kwa sababu nakula na shiba. Lakini moyoni mwangu nilikuwa natamani cha kwangu, kwa sababu kwanza huko nilikotoka ni kama nilikanyaga nini? Moto, mara ni kule ni kila kitu nilikiacha kule. Wakiamini kwamba yani ukishazaa huko wana mila, wakati ule walikuwa na mila, ukizaa watoto wa kike tu hawana urithi. Sasa afu nikawa nimeuguza baba yao mpaka alipofariki. Baba yao aliugua kwa muda karibu mwaka. Kwa hiyo sasa unavyojua ukiuguza mtu ambaye huna kazi, yeye ndio mwenye kazi, unauza kimoja kimoja, ili uokoe labda maisha ya mume wako, lakini unajikuta mume hujamuokoa, amekufa na vitu vimefanya nini? Vimepungua pungua. Kwa hiyo vile vilivyobaki ndio anakuambia bwana ndio urithi wetu na sisi. Basi naanza tena maisha na ndio nakaa nikawa nakuja nyumbani. Nimekuja nyumbani nako wanashangaa, umeleta familia wenyewe huko vipi? Kulea sasa hivyo. Kwa hiyo vurugu vurugu ikaanza, mara nikaondoka pale nyumbani. Sasa ndio safari ya kuja Dar es Salaam. Mimi nilikuwa wakati huo na watoto wangu, nikitaka kufanya jambo naongea nao hata kama wadogo hivyo hivyo. Naongea nao. Lakini
Unaweza ukakumbuka labda ulikuwa unataka kufanya jambo gani, ukamuita nani na nani, ukaanza kuongea.
ni hasa Martha. Martha alikuwa mdogo lakini alikuwa anaongea pointi ambazo hata akiona nina changamoto labda kwa familia nini, alikuwa na maneno yana nguvu ambayo yananifanya mimi ni nani nijisikie hivyo. Basi tukaendelea kuishi hata mpaka nilipokuwa nataka kuolewa ilikuwa ngumu kwa Martha. Mpaka nilitafuta tu wa mama fulani wakam saikolojia ile, nafikiri waliongea naye mpaka akakubali, kwa sababu yule mtoto alikuwa ana asili
Yule Martha alikuwa hataki uolewe.
alikuwa anasema mama, sasa itakuwa kwaje? Namwambia hamna shida, naweza nikapata mtu ambaye anaweza akawalea. Na kweli Mungu alinisaidia mwanaume ambaye nikawa namwambia sasa tutafanya, ananiuliza sasa tutafanyaje na watoto? Nikamwambia ndani ya watoto wangu nikienda kusali kanisani, waumini yani wachungaji wangu wananiambia ndani ya mtoto wako kuna kitu. Kwa hiyo nilikuwa napata matumaini. Wengine wanatoka Marekani wanakuja kumtabiria huyu mtoto ana kitu, mdogo, ana miaka kama 13, 14, ana kitu ndani yake. Wakati mwingine alikuwa anasema huyu mtoto akisaidiwa atafika mbali, hivyo hivyo maisha. Nikaanza.
Na hao watabiri kuhusu Beatrice walikuwa wanasemaje?
Beatrice alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo yani yeye kanisani yeye kucheza cheza tu. Nje nyinyi mko kanisani yeye anacheza, lakini Martha alikuwa tofauti. Alikuwa japo ni msichana wa miaka 13 lakini alikuwa anapenda mambo ya kanisani kwa sababu yeye alikuwa anapenda kuimba. Kwa hiyo kanisani ilikuwa karibu sana kwa sababu yeye anapenda kuimba, kule anaimba hivi hivi ehe. Sasa yule mwingine alikuwa anacheza cheza tu huko nje anaingia. Kwa hiyo hivyo
Unadhani mpaka hapa ulipofika kuna vitu unajutia kuhusiana na watoto wako?
ni kweli najuta kwa sababu wanangu hawana ukaribu, kitu ambacho hawakuwa hivyo. Maana mara ya kwanza walikuwa pamoja mpaka wameshawahi kutoa nani albamu ya pamoja, lakini kwa sasa hivi, zamani walikuwa wakikaa utakuta wanasema yani mama tutakufanyia hiki, mama wala usijali, hivi hivi. Yale maneno mazuri nilikuwa nayapata kwa mwanangu. Hata alipokuja kuolewa, hata kupigia simu hata mara mbili kwa siku, mama usijali, baba wakati hata nilipoolewa, ahadi baba usijali. Kweli wakati mwingine aliniwekea hata mfanyakazi, nikawa sina mzigo sana wa kufanya kazi. Mwanangu ananilipia, mama mwezi haya nani hiyo, ananilipia mfanyakazi, ananisaidia. Sasa alipoolewa nikajua yule sasa ameolewa, lakini hata hivyo hakuniacha mbali sana, alikuwa ananisaidia. Hata hapo ng'ambo hapo amenunua kiwanja muda ule wakati hajaolewa. Alikuwa ameolewa lakini alinunulia wakati ndoa yake changa, alinunulia kiwanja. Kwa hiyo nilikuwa karibu, alikuwa karibu, tunaongea naye. Lakini tu imefika tu hii kama miaka 5 hivi ndio nikaanza kuona
Mitano yote hiyo mama? Kweli mitano?
kama miaka 5 hivi baada ya yule binti kuingia kwenye maisha ya mwanangu. Yaani yule binti na aliingia kama mfanyakazi, maana alikuja aliniambia karibu mara mbili, mama saizi sina mfanyakazi, ila nilivyoenda Arusha kuna binti anasema yatima, anapenda kukaa na mimi, kuishi na mimi. Binti, wewe utaangalia wakati yuko kwa mume wake. Yule binti alivyokuja, kaja pale kwa Martha, akaniambia mama, binti ameshakuja, ila siku nikipita nitakuja nionane naye.
Haya haya. Lakini yule binti siku alikuja kwa mara ya kwanza, nikaona kama anasema we nini nini, mama huyu mtoto anaumwa kama kidogo sijui nini, alipitia umafia, sasa mapepo yanamhangaisha sijui nini, yani anakukuluka naye tu mara maombi. Sasa ni ekti sijui ile sijui ni kitu gani, mimi sijui.
Joani ndio alikuwa na mapepo.
Ehe, kama ni mapepo, anatumia lugha ya kusema alikuwa mafia, sijui mafia ndio kitu gani, yani alifanyia umafia.
Alifanyiwa umafia. Nikikuangalia unajishughulisha na nini? Biashara gani?
Juisi makopo yanaokota, mimi naosha na sabuni, ndio haya nauza.
Unayatoa wapi haya makopo?
Sasa hela
Haya makopo unayatoa wapi? Juisi hiyo. Haya makopo unayatoa wapi?
naokota.
Unaokota wapi mama?
Naenda sehemu zile ambazo wanakunywa, wana maduka maduka, nikikuta wamekunywa nachukua hivyo, natembea kama wanavyotembea wengine. Mwanangu, sijawahi kumfundisha ushirikina, inakuwaje mwanangu?
Mama, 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 hebu subiri kwanza.
Mimi nime
Mama, leo nimeomba sio siku ya kulia mama. Hebu subiri kwanza. Haya makopo unayaokota, unayaosha. Mama, subiri mama. Hebu umelia sana. Nimekwambia leo tunataka tukufute machozi.
Aya,
Si uko tayari jamani?
niko tayari,
Jamani. Mama,
nimenyamaza.
juisi unauza shilingi ngapi kwa kichupa, na kwa siku unaweza ukauza juisi ngapi ukapata shilingi ngapi?
Chupa kama hii nauza shilingi 400, ile kubwa kidogo yenye lita, yenye milimita 400 nauza 500.
500. Na kwa siku unaweza ukauza ngapi? Unatembeza mwenyewe.
Kutembeza sitembezi, isipokuwa wanakuja hapa hapa. Lengo langu ilikuwa hicho kibanda hicho kiko hapo, ningepata mtaji niweke hapo,